Asanteni sana.
Karibu katika chaneli yangu ya Brian Marabu. Leo acha tupitie mkutano wa Jubilee wa NDC. Usikose kusubscribe. Jina langu ni Brian Marabu.
Wanajubilee oye! Wanajubilee oye! Wanajubilee mpo? Wanajubilee mpo? Wanajubilee nguvu mpo? Mungu awabariki. Asanteni sana.
Aliyekuwa rais wa Kenya alisema ya kwamba alikuwa radhi kujiuzulu, ila kwa tamaa ya wachache alisema kwamba hang'atuki kamwe ofisini na atishwi kwa aliyosema ya kwamba ni vitisho. Alisisitiza kwamba alichaguliwa kihalali kuwa kiongozi wa chama.
Kwa fikira zangu mimi, fikira zangu zilikuwa zimeniambia ya kwamba siasa mimi nilikuwa nataka nilegee na niende nikashughulikie mambo mengine, na nilikuwa nafikiria ya kwamba siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Nawaambia fikira zangu vile zilikuwa. Lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Wakati mlitupea huu uongozi, kwanza wa chama, baadaye wa nchi, kulikuwa mwongozo ambao mlikuwa mmetupea, na sisi tukajaribu kulingana na uwezo wetu kutekeleza yale ambaye tuliweza kuyatekeleza, na tukaendelea tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani. Jameni, hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu nikasema, lakini chama sio ya Uhuru, ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia niichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine.
Aidha, alirejelea matukio ya hivi majuzi katika shamba lao la Northlands ambapo wahuni ambao bado hawajawajibishwa waliiba kondoo pamoja na kuteketeza misitu.
Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee.
Huku akilenga waliojitenga na uongozi wake chamani, amepuuza uamuzi wao na kutaka kukigura chama cha Jubilee na kuwakumbusha wajibu wao chamani.
Wale ambao walipata vyeo vile vidogo tulikuwa nazo, ambao wanajubilii waliwapee kwa heshima kubwa, hawa ati ndio sasa wanakuja kusema ndio watatuambia vile Jubilee itakaa. La, jukumu lao wakati walichaguliwa ni kwenda kusimamia na kutetea haki za wajubilii na manifesto ya Jubilee, haki za wanajubilii, sera za wanajubilii. Na kama haiwezi, na kama uwezi, ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo.
Kwa sababu sisi ni wanademokrasia, na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambayo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke na bado tunataka yatendeke. Sasa kama ulienda kutetea, kuja ututetee. Na sisi tusiende na matusi. Sisi tusiende na kuchokora na kutukana wale wengine. Sisi tusiende na mambo ya uharibifu wa mali ya wengine. Sisi tusiende na chuki, lakini sisi tusiogope kuongea ukweli wetu. Heshima sio utumwa, it's a two-way street. Na kuona wengine wamenyamaza sio kusema wameogopa. No, get that out of your mind. Chukueni ile mnataka, mfanye viti, that will never work. Haiwezi. Haiwezi.
Ametoa sababu ya kwenda katika ofisi ya Jubilee ilipovamiwa na sababu ya rais wa bunge la wananchi Gaucho kuonekana naye siku hiyo.
Mimi hata sikuwa nikijua wakati walienda kuvamia kwa ofisi. Mimi wakati nilisikia nikasema hata kama niko peke yangu lazima niende nitetee mali ya wananchi wangu bana. Unaona? Sasa nasikia wengine wakisema ati waliona nikitembea na sijui na vijana hapo. Mimi nataka nishukuru hawa vijana ambao walijitokeza kuja kutetea chama chao. Niliwakuta huko. Na wengine hata hawakuwa wene chama, walikuwa hapo kwa sababu walikuwa wanaona ni dhambi ambayo inafanyika, hakuna haki. Kwa hivyo nyinyi vijana mimi nawashukuru. Na hata wewe ambaye nilisikia nikisema tulikuwa na wewe, nikikuona tena mimi anaitwa Gaucho sijui, nitakununulia lunch mimi bwana. Wewe usijali. Alijitokeza kule, alijitokeza kuja kulinda mali ya chama. Si hiyo ni haki?
Hata hivyo, Kenyatta amewataka waliohudhuria mkutano huo kurejea mashinani na kukifufua chama hicho cha Jubilee.
Tuchukue siku ya leo vile tumeambiwa hapa ni wale ambao wametuhubiria leo, wenzetu Waislamu, wenzetu wa Kikristo, na wamesema ya kwamba hii iwe ni kama renewal. Kila mmoja wetu ambaye ako hapa akirudi kwake aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani. Na sisi ambao tuko hapa Nairobi tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza. Na hata wale ambao wamepewa vyeo, mjue ya kwamba hiyo vyeo sio yenu peke yenu. Nimesikia wengine hapa wakati tunataja fulani fulani wanasema lakini fulani, kama mama kama Shebesh, huyo ni ya soldier. We want you in the middle of the fight. Sio kusema ya kwamba kiti imepatiwa fulani, mwingine hayuko, mwingine hayuko. Tunataka kila mmoja wetu. Tumekubaliana Jubilee tuiamushe. Na mimi haswa nyinyi vijana kwa sababu ndio wengi. Na haswa tena nyinyi wakina mama kwa sababu tena mkiungana na vijana nyinyi ndio wengi. Sisi tunataka mchukue hatua ya kusema tutachukua uongozi wa hii chama. Nyinyi yuko na Mungu halali. Gaida komaga.
Asante sana kwa kutazama. Tafadhali subscribe, like, share. Unaweza pia kucomment katika nafasi uliyotengewa hapo chini.
Iki Mungu awalinde, na mbele ya tufunge mkutano.